Chadema. Yeah. Mimi jina langu Idrisa Jumbe. Jina langu Idrisa Jumbe, makamu mwenyekiti Baraza la Wazee Taifa Zanzibar. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, itifaki imezingatiwa. Nachukua fursa hii kuja kuleta salamu za baraza kutoka kamati tendaji ya Bazecha. Kipekee kabisa tumefurahi na tumefurahishwa na mmoja wa kamati tendaji ya baraza la wazee Bazecha ambaye mimi namuita pacha wangu. Kwa nini namuita pacha wangu? Namuita pacha wangu kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti Zanzibar, yeye makamu mwenyekiti bara. Kwa hiyo ninaposema pacha, nitaomba mzingatie hilo. Mheshimiwa Susan Lyimo amefanya jambo kubwa sana, na sio yeye wa kwanza kufanya. Kuna watu walifanya, kuna watu wanafanya akiwemo yeye, na tunatarajia kuna watu watafanya zaidi. Sasa kwa kile alichofanya inatakiwa tumpongeze na tumshukuru, kwa sababu angeweza kufanya lolote lile kutokana na asset aliyokuwa nayo. Ila nirudi tu kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa kumwomba, wengi wamefanya na wanaendelea kufanya, kuwepo na at least na maandishi katika library yetu ya makao makuu, maana maandishi yanadumu, hayafutiki. Kwa ajili ya hao wanaofanya, tuatie moyo na watu wengine waendelee kufanya zaidi. Lakini vile vile nawamuomba kila mwanachama asione kwa sababu Mheshimiwa Susan kanunua jengo yeye na 5,000 hawezi kuchangia chama. Hapana. Tuna shughuli nyingi sana za kufanya kupitia pesa. Pesa ndio kila kitu. Kwa hiyo inapotokea jambo tunaitwa kufanya au kuchangia, naomba tujitoe. Asiokuwa na pesa basi hata nguvu zake katika kuchangia jambo hilo. Fursa nyingine nachukua kuwashukuru na kuwapongeza wote waliogombea uchaguzi uliopita, mwenyekiti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hongera kwenu zote, naomba mjipigie makofi. Kwa sababu nimepiga kampeni katika kanda ya Pwani sehemu nyingi nyingi sana. Nadhani viongozi wangu wa kanda ya Pwani watakuwa wanajua. Na sehemu zote tulizokuwa tunaenda tulikuwa tuna uhakika wa kushinda 99%, lakini yaliyotokea Mungu anajua. Ila sisi kama baraza, kamati tendaji, tumekaa tukajiuliza, kwani mheshimiwa mwenyekiti ndo anatakiwa awe anatoa kauli zote? Niwaulizeni nyie, wewe mtu uko nyumbani na familia yako, alafu unaona nyoka anaingia ndani, utatoka uende ukamtafute askari au utamtoa kwanza yule nyoka? Sasa mnataka mwenyekiti mumpe kazi kila kitu aseme, kila kitu aseme. Unapoona pameharibika, chukua hatua stahiki. Naomba nimnukuu mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Sio unakuja unasema sijui sanduku limeondoka alafu unakuja wewe mzima na perfume zako zinanukia. Hapana. Huu ndio, yani huu wakati umefika wa kuchukua hatua. Au mpaka mwenyekiti wa taifa asimame aseme? Mnatutafutia kesi sasa. Chukueni hatua huko kwa mlipo katika maeneo yenu. Nashukuru sana na nawatakia kila laheri, na Mwenyezi Mungu amlipe mema yaliokuwa dada yetu mheshimiwa hapa Susan Lyimo kwa ile alilofanya. Na nyinyi naomba muendelee kufanya kila ambalo anaona mtu liko ndani ya uwezo wake. Nashukuru sana. Asanteni sana.